Leo tunaanza simulizi mpya. Naamini umepata darasa kupitia maisha ya Razaki, na leo ni siku mpya, tunaanza simulizi mpya, siku njema. Naamini umesubiri kwa hamu Jumatatu ya leo, Jumatatu ya baraka, si ndio? Mimi naitwa Kijumbe Brand na hii ni Radio Kila FM. Karibu sana. Siku ya Jumatatu tunaanza simulizi mpya siku ya leo, na naamini kabisa uko tayari tuanze kusafiri pamoja. Ndiyo, natamani sana tuanze pamoja ili kuepuka maswali mengi kama kwa Razaki. Wengine wamekuta simulizi na karibia kwisha, akasema hapo ndio imeanza kunoga, lakini mwanzo kuifuatilia ukaijua. Basi hii ya leo naomba tuanze sote, tuanze pamoja, tusafiri pamoja, lakini zaidi nitaendelea kukupa mrejesho kuhusu maisha ya Razaki katika kile ambacho yeye anatamani kushirikisha vijana na wenzake wote, wote kwa pamoja kuweza kutengeneza kitu kizuri. Naamini kitatubariki kabisa. Hata mimi nasubiri kwa hamu kweli kweli kuona itakuwaje huyu Razaki tumuone akiwa anaigiza pia. Kabisa. Basi leo tunaanza simulizi ya dada anaitwa Sesi. Anaitwa Sesilia. Karibu sana. Yes. Leo tunaanza simulizi ya dada anaitwa Sesilia, kifupi sasa hapa katuandikia Sesi. Yes, basi natamani niseme hivyo hivyo ilivyo kama alivyotuwasilisha simulizi yake. Ndiyo. Sesi anatueleza mengi na leo tunaanza simulizi yake. Sesi anasema, Sesi anasema mimi naitwa Sesilia. Mimi nizaliwa hapa hapa Tanzania. Mimi ni Mtanzania. Sesi anasema maisha ya familia yetu ni maisha ya kawaida, tunamshukuru Mungu. Nikizungumza maisha ya kawaida, nazungumzia maisha ambayo tunamshukuru Mungu, kwa sababu mimi nimekuwa nikifuatilia simulizi za watu wengi kupitia pa Radio Kila FM Simulizi na Kijumbe Brand. Na simulizi zote nikiangalia kila mtu alizungumza kisa chake, basi nikisema sisi tumeanza maisha ambayo hatuna visa vingi, kila mtu na kisa chake. Nisimkufuru Mungu, namshukuru Mungu hata kwa maisha ambayo ya familia yetu. Sesi anasema mimi nimezaliwa mwenyewe, yani mimi ni mtoto pekee kwa mama yangu. Sesi anasema mimi mpaka napata fahamu mimi simuoni baba kwenye maisha, namuona mama akipambana, namuona mama kwenye maisha yangu. Kama ni ada basi namuomba mama, kama ni mambo ya shule basi ni mama anawajibika. Mama yangu anawajibika sana, anapambana. Ndio. Na maswali mengi napomuuliza mama kuhusu baba, basi majibu yanakuwa ni majibu ya kumkera. Yani mama anakuwa ananipa majibu ya kunikera, au swali langu linakuwa la kumkera mama, yani swali la kumwambia baba, baba yangu mimi yuko wapi? Mimi Sesi, baba yangu yuko wapi? Umeona hiyo? Basi mama anakuwa na jaziba kweli kweli. Sesi anasema namuona mama yangu kwenye maisha yangu ni mama mpambanaji sana. Ni mama ambaye yuko tayari kufanya kazi ngumu, kufanya kazi yoyote ya halali, lakini kikubwa tu ili kipatikane chochote ambacho mimi nitapata kula, lakini pia nitapata kwenda shule. Sesi anasema maisha ni magumu sana, lakini nimekataa kukiri hilo tangu naanza simulizi yangu, kwa sababu nimesikiliza simulizi za watu wengine, zingine zinatia hadi uchungu. Lakini mimi ambaye ni mama yangu alikuwa anaweza kapata hata ada, mimi nikaenda shule, namshukuru Mungu. Lakini kwa uhalisia maisha ambayo tunaishi ni magumu, lakini kukubali maisha magumu, mama nakumbuka amenijengea msingi wa kiimani sana. Hata siku moja mama ananiambia, hata siku moja usije ukasema sina, wakati Mungu amekupa macho, amekupa mikono, amekupa miguu, uweze kupambana. Usije ukasema mimi sina. Mtu ambaye anaweza kusema mimi sina ni mtu ambaye hawezi kabisa, ambaye anaweza kuhitaji msaada maalum, yani huyo anasema kabisa sina.
Hana mkono, pengine hana mguu, ndio. Lakini wewe umejaliwa kila kitu, usiseme sina. Nitaamka mapema, tena mapema sana, nitakwenda kupambana huko, nitakwenda masokoni, nitatafuta, nitahemea vitu na nitaanza kutembeza. Ndio, chochote kwangu mimi ni fursa. Sesi anasema ndio, ndio, nimemwona mama katika namna hiyo. Mama huamka asubuhi sana, anakwenda sokoni kweli, lakini baada ya hapo anaanza kupita mtaani, anapita akizungumza mboga mboga, ndio mboga mboga, anataja kwa jina kabisa, ndio spinachi, sijui majani ya kunde, tembele, mchicha, mboga mboga. Yes, na mimi naeleweka hapa sasa eh? Yes. Sisi anasema kazi kubwa mamangu ndo hii. Leo mama atauza mboga, kesho mama atachanganya na matunda, basi nyanya, pengine vitunguu, lakini vyote mama yeye auze, basi lazima atembee. Na akitembea si akae kimya, lazima aongee, lazima aite wateja akitaja bidhaa anazotembeza, ili mimi niweze kupata kula, niweze kwenda shule. Kazi ya mama lazima ifanye hiyo. Sesi anasema nami ninaeleweka sasa, si ndio eh? Sesi anasema siku zikasogea, maisha yanasogea. Sesi anasema nyumba ambayo tumekuwa tunaishi sisi ni nyumba ambayo tu mama ananipa historia kwamba ni kwa muda mrefu sana, ni kwa muda mrefu amepewa aishi, ama tumepewa tuishi kwa mfumo kama wa kulinda. Na mimi ninaeleweka, yani unaweza ukapewa nyumba ya mtu uitazamie tu, kwa sababu mwenyewe pengine hana utayari wa kuishi kwa muda huo katika eneo hilo, basi anakwambia wewe kaa hapa, utanilipa kodi kidogo tu, lakini ni kama nyumba nzima mnaitazama usafi na mazingira kama hayo. Sisi anasema ndio maisha ambayo sisi tumeishi katika nyumba ambayo tumeishi. Kwa muonekano tu mtu unaweza kasema hao watu wana maisha fulani, lakini hii nyumba si ya kwetu. Ni nyumba ambayo hapa mama anaitazamia, lakini siku mwenyewe atakapokuwa tayari basi kufanya marekebisho na kuingia nyumbani kwake, basi sisi itatupasa tutafute hifadhi nyingine. Haya ndio maneno ambayo mama amekuwa akiniambia sana. Ndio Sesi anasema mama yangu kipenzi, namuona akipambana sana. Siku zikasogea na kweli ulifika wakati mwenye nyumba hii, mwenye pahala ambapo sisi tunaishi, alimpa taarifa mama kwamba tunapaswa tusogee kwa sababu yeye na familia yake wanataka kuingia hapa, wanafanya ukarabati na kwa miaka mingi sasa. Mimi naingia kidato cha kwanza na mama ndio anaelezewa haya, basi inabidi tusogee. Sisi anasema mama alipewa muda. Ndio alipewa muda, ina maana hapa mama amepewa muda ili sisi tuweze kutafuta pahala ambapo tutapanga, mama atapanga basi tuishi hapo. Sisi anasema mama alifanya hivyo na mama akanieleza hapa tutahama, binti yangu hapa tunahama, ndio inabidi tuhame, wenyewe wanakuja kwenye sehemu yao bwana. Ndio la, na tumekaa muda mrefu sana kabisa. Sisi anasema basi mama alitafuta sehemu na sisi kweli tukahama hapa, tukahamia sehemu ambayo kwa sasa kiasi cha pesa cha maana ya, kiasi cha kodi ambacho tukalipa hapa sasa kimeongezeka huko tulikohamia, kwa sababu huwezi kupata nyumba kubwa, nyumba yenye vyumba karibia 6, alafu ulipe kodi sawasawa ya chumba kimoja. Lakini ni kwa sababu mwenyewe alikuwa anasema tunaitazama, tunailinda nyumba yake na kuifanyia usafi. Lakini sehemu ambayo sisi tumehamia ni sehemu ambayo ni chumba kimoja, ambapo ni mara mbili ya kodi ambayo tulikuwa tunalipa katika nyumba hii yote, ni mara mbili yake. Sesi anasema tutafanya nini? Maisha lazima yaendelee. Mama alilipa kodi hapa, tukaanza maisha hapa. Mimi niko na mama yangu, mama yangu yuko na mimi. Yani sisi tuko wawili, yani mimi ni mama, mimi na mama tu. Ndio.
Sisi anasema maisha yakaendelea hapa. Nilipoingia kidato cha pili, Sisi anasema mamangu alianza kupata changamoto ya afya. Yani mama alianza kupata maradhi. Yani mama ni kwamba anaenda kwenye mizunguko yake, lakini si kama mwanzo. Mama akawa anadhoofika kwelikweli. Sisi anasema wako ndugu zake na mama yangu wachache ambao kwenye maisha yangu nimewaona, yani kwenye maisha ambayo naishi na mama yangu hapa, yani ambao wanaweza wakasema na mama, ndio wapo wachache sana. Sisi anasema katika hao basi ndo nimewaona wakiwa wanakuja kumsaidia mama. Lakini kama unavyojua sisi binadamu tuna kitu kinachoitwa kuchokana. Yani mtu unapopitia changamoto, pengine mtu wa karibu ni mtu wa familia yako, kama ni mama, kama ni baba, kama ni mtoto, kama ni watu wako wa karibu wa nyumbani kwako. Lakini watu wengine watakuja mara moja, watakutazama, lakini kuna ile kwamba inafika hatua basi wanachoka, yani wala hawaji tena kama walivyokuwa wanakuja hapo mwanzo wakati tatizo ndo limeingia. Sisi anasema ndugu zake na mama walikuwa wanakuja hapa kumjulia hali mama, la kuacha chochote, wakijua kabisa mimi ni mtoto ambaye na uhitaji, kwa sababu mama ndio hivyo, mama akiumwa ina maana mimi nakuwa ni changamoto pia katika masuala yangu ya shule. Sisi anasema hivyo hivyo, mama anapopata nafuu basi anarudi katika mishemishe zake. Sisi anasema vuta vuta hivyo hivyo, kidogo kidogo Mungu aliendelea kuachilia neema yake na mimi nikaingia kidato cha tatu. Bado mamangu ni mtu wa kusuasua, yani akiwa na nguvu basi tunakwenda hivyo hivyo chochote, lakini Mungu ametuwekea mkono wake. Yani mama, hakuna siku mama amezunguka na beseni kichwani akarudi na vitu vimebaki. Mama lazima alamaliza, atamaliza. Kwa hiyo sio haba, chochote kitu kinapatikana basi na mimi napata cha shule, tunapatikana na kodi na maisha yanasogea. Sisi anasema mama aliendelea kudhoofika. Unajua mwili unauona, mwili unauona kabisa kwamba mamangu kuwa na kuelekea zaidi anachoka, anachoka na namna ambavyo anaumwa, basi mama anazidi kupungua. Sesi anasema ilifika hatua mama akashindwa kabisa hapa, na huo ndo wakati ambao mimi niliona kumbe dunia ina mambo yake. Dunia kumbe haina hata huruma. Yaani mimi pamoja na mama yangu, mimi pamoja na kwamba namtegemea mama yangu, lakini bado dunia imemkalisha chini mama. Lakini sina rekodi yoyote kuhusu babangu, sina taarifa yoyote kuhusu baba, kwa sababu nyakati zote mama anapokumbushwa kuhusu baba, basi mama huwa anakuwa mkali sana, na mama hajawahi kunieleza ukweli wowote kuhusu babangu. Lakini Sesi anasema mama sasa amezidiwa, yani mama yuko hoi kweli kweli. Ndugu zake walikuwa wanafika hapa, na hali ya mama ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya, nakumbuka waliniambia kitu, wakaniambia hapa sasa inabidi mama yako tutamsafirisha, lakini atakuja mama mdogo hapa, tutakaa naye kwa muda ambao mamako tunaenda kumuuguza. Inabidi mamako tumpeleke nyumbani. Nikamwambia wapi? Kwa bibi yako. Hali ya mama yako inazidi kuwa mbaya, kwa hiyo usiogope, usijali, utaendelea kwenda shule, mama mdogo atakuja hapa, kwa hiyo usijali, mama atapona. Tunamtoa hapa tunampeleka nyumbani, alafu akishapona atakuja hapa, sawa eh?
Nikamwambia mamangu watapona kweli? Nakumbuka mamangu kwa sauti ya upole kwelikweli, yaani mama kwa unyonge, nakumbuka kana anajitia nguvu, anasema mwanangu, mimi napona, nitaenda, nitarudi, alafu tutakuwa pamoja tena. Kana mama mdogo. Sawa mama, kana mama mdogo, mimi nitarudi. Kaambia mama, bora twende wote. Mama akasema hapana, wewe uko shule sawa, si unajua mwakani ndio hivyo tena eh? Kwa hiyo nakuombea kwa Mungu, hebu pambana na masomo. Ungekuwa umeshamaliza hata unasubiri matokeo tungesafiri wote, lakini sasa bado. Sawa. Nikamwambia sawa mama, lakini sasa mbona unalia? Sisi anasema mama akaniambia silii tena basi mwanangu. Kaambia mama, sasa usilie basi, naona unalia tena. Sisi anasema mama akaniambia basi silii, nitakuwa sawa, nitarudi eh? Sisi anasema nilipata maumivu makali sana. Nimemzoea sana mama yangu, nimemzoea sana, tunacheka pamoja, kuna muda ambao tunakula wote, tunapiga story, tunazungumza mengi, ananitania namtania, mnajua tena mtoto na mzazi. Sisi anasema haiwezi yani mtu mwingine akachukua pengo la mzazi. Mzazi ana nafasi yake, mama ana nafasi yake, hasa katika maisha yangu. Sisi anasema hii sikuichukua kwa urahisi kwa sababu nimemzoea mamangu. Lakini ilifika hatua na ulifika wakati na siku pia na saa, mama mdogo huyu anayekuja kukaa na mimi alifika hapa, na mama wakati wa kuondoka nakumbuka aliniambia kitu: zingatia masomo yako. Najua hauna mambo mengi mwanangu, achana kabisa na mambo ya vijana, achana kabisa. Sesi, achana na mambo ya vijana kwa sababu vijana watakupa ujauzito, utakuwa umeishia hapo hapo, na ukiishia hapo hapo usiposoma vizuri hauwezi kuja kuwa na maisha mazuri. Utakuwa na maisha kama ya kwangu, utakuja kuwa na maisha magumu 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 sana. Kwa hiyo unaposikia shule, penda kuliko kitu chochote. Wapende walimu wako, waheshimu, zingatia unayoelekezwa, sawa? Alafu usimkwaze mtu ambaye anakuja kukaa na wewe, sawa? Nikamwambia sawa mama. Sisi anasema mama yangu aliondoka, naambiwa naenda kuuguzwa uko kwa bibi kijijini hapa mjini. Basi nikabaki mimi pamoja na mama mdogo. Ndio Sesi anasema nakumbuka siku zikasogea, napewa taarifa tu mama anaendelea vizuri, mama anaendelea hivi, mama anaendelea hivi hivyo. Napewa taarifa hizo. Namshukuru Mungu kwani nampenda sana mama yangu. Sisi anasema nakumbuka siku zimesogea. Ndio baada ya mama kutoka hapa kama miezi 4, Sisi anasema shuleni nilikuja kumwambia mama mdogo kitu ambacho kinahitajika. Sisi anasema shuleni inatakiwa ada. Ndio nakumbuka mama mdogo aliniambia kitu, akaniambia inabidi kuwe na subira kwa sababu hali ya mama kama unavyojua. Kwa hiyo tumuombe Mungu, lakini itapatikana. Sisi anasema nilikaa nyumbani siku 3 kwa sababu ile kwamba kuwa na subira, mwambie mwalimu Mwalimu atakusikiliza, andika vibarua hivi. Lakini ilifika hatua, unajua ile mpaka inafika mwisho kabisa, sina namna ya kusaidika kabisa. Nilikaa nyumbani siku 3. Pamoja na siku 3 hizi, pengine ningekaa siku 3, mama mdogo anipe basi hata chochote niende nacho shuleni, hata nipokelewe. Lakini bado siku 3 ambazo nimekaa nyumbani, bado mama mdogo aliandika barua nyingine na akaniambia basi nimpe mwalimu. Sesi anasema nimefika shuleni, nakumbuka nikapata nafasi ya kuonana na huyu mwalimu. Akaniambia ni nini tena? Kwa sababu tofauti na ada siwezi kukupokea, hatuwezi kukupokea. Sesi anasema nililia sana. Nakumbuka nililia hadi niligusa viatu vya mwalimu. Hapa ni ofisini. Nililia sana. Nakumbuka mwalimu alikuwa mwenyewe hapa ofisini. Nikamwambia mwalimu, nione huruma, mamangu anaumwa sana, sijui mwalimu, siku 3 nimekaa nyumbani najisikia vibaya. Kukaa nyumbani mwalimu najisikia vibaya sana, nimezoea kusoma. Mwalimu nisaidie, niko chini ya miguu yako mwalimu, usinifukuze, naomba unisaidie tu kama mwanao. Na mimi ningekuwa na babangu kama wewe, angekuja angenisaidia kama wengine ambao wanakuja kulipwa na wazazi wao. Mwalimu, maisha yangu ni magumu, magumu sana. Ona tu hivi, ni magumu sana, magumu mwalimu, nisaidie sana, nisaidie mwalimu, nisaidie. Sesi anasema nakumbuka mwalimu huyo akaniambia kitu. Nakusaidiaje sasa Sesi? Nakusaidiaje? Ninakusaidiaje? Hebu niambie nakusaidiaje? Natakiwa ada hapa, natakiwa ada, natakiwa ada. Nafasi ya mzazi sio nafasi yake sasa kusema kwamba baba yako angekuwepo, sijui nani angekuwepo. Wanaweza kawepo lakini wasitimize wajibu huu ambao unatakiwa hapa sasa hivi. Sioni kama unachokizungumza kinahitajika kwa muda huu. Natakiwa ada. Sesi anasema nililia sana. Ndio. Rafiki yetu Sesi anatueleza, Sesilia Sesi kwa kifupi hivyo, yes, anatuelezea mengi katika maisha yake. Na Sesi anatuelezea yuko shuleni analia, anamueleza mwalimu ampe nafasi kwa mara nyingine, ampe nafasi kwa sababu hali ni ngumu sana. Sesi anasema kukaa nyumbani ni pazito, yaani nyumbani ni pazito, alafu nimekaa nyumbani siku 3, yani najisikia vibaya sana. Sesi anasema mwalimu ananielezea misimamo na taratibu zilizopo. Sesi anasema nakumbuka nilimwambia mwalimu, mwalimu, mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie kwa sababu mimi sina mtu mwingine hapa mwalimu. Ninavyokueleza hali ya mama tia maji tia maji. Mama hali yake tia maji tia maji. Yaani mama leo leo kesho mama naumwa. Mama naomba unisaidie. Sesi anasema yasikia anakueleza. Nakumbuka mwalimu akaniambia kitu. Na akaniambia sasa nisikilize. Mimi nitakusaidia. Lakini wewe unacho cha kunipa mimi? Sesi anasema unajua nilimtazama mwalimu usoni. Kwa sababu nilikuwa niko chini, nimeshika viatu, kwa hiyo nikainua kichwa juu. Kamtazama huyo mwalimu wangu. Nikamwambia kipi mwalimu? Sisi anasema nakumbuka mwalimu akaniambia kitu. Akaniambia mimi ninachokitaka kutoka kwako. Umesikia? Kesho uje utaingia darasani. Lakini leo unapotoka hapa Nakupa maelekezo. Ndiyo mwalimu, niambie. Sisi anasema mwalimu akaniambia nakupa maelekezo. Unajua napoishi mimi? Nikamwambia hapana. Sasa takupa utaratibu na nakupa maelekezo, sio pa kupotea. Shika hizi funguo, weka kwenye begi, alafu ondoka moja kwa moja, usiongee na mtu yote. Au mtu kikusimamisha mwambie nimekurudisha au umerudishwa, kesho unapewa ada, unakuja kulipa. Lakini nenda moja kwa moja, nenda kabisa. Unalifahamu ile duka? Sisi anasema mwalimu ananielekeza katika duka ambalo liko nje kabisa ya shule. Nikamwambia ndio. Utasimama hapo, bodaboda atakuja kukuchukua hapo. Usiongee na mtu chochote, unamsubiri nani? Hakuna haja kumwambia mtu chochote. Sisi anasema nikamwambia sawa, lakini mwalimu na kipindi hakuna lakini, maswali majibu nyumbani. Ukifika fungua, ingia, funga mlango, nitakuja nitagonga. Mwalimu, tunashindwa kuelewana. Unachotaka kukiuliza hapo utauliza ukiwa kule. Sikupi nafasi ya kuongea Sesi, sikupi nafasi ya kuongea, nawahi kipindi. Umetaka nikusaidie, nimekusaidia, alafu unaanza kuniuliza maswali. Fungua hizi hapa, weka kwenye begi chap, haraka, weka kwenye begi. Namna hiyo. Kisha nenda kama nilivyokuelekeza. Hayo maswali yako nenda kujiuliza, nenda kujiuliza. Ukiona haiwezekani, funguo zangu ziache dukani, au pikipiki atakayekuja bodaboda utampatia funguo zangu. Umenielewa vizuri? Alafu wewe nenda kwenu, ukakae nyumbani kwenu, shule ni basi. Sesi anasema nilichukua funguo, nilizipokea funguo za huyu mwalimu nikaziweka kwenye begi kwa uchungu sana. Sesi anasema nilitoka hapa, yani ninalia tu, ninalia tu, kila anayezungumza na mimi zaidi hakuna msaada, kwa sababu hapa inatakiwa ada. Sisi anasema nilinyoka moja kwa moja nikafika hapa dukani. Nimefika hapa dukani, nimesimama. Sisi anasema ninalia sana, ninalia kweli kweli. Sisi anasema nakumbuka kweli alifika mtu wa pikipiki hapa akaniita kwa namna ya mkono, sijui ameshapewa maelekezo na begi ambalo nimelibeba pengine, kwa sababu muda huu ni muda ambao wenzangu wako darasani. Kwa hiyo kwenye hili duka kama ni mwanafunzi nimesimama mwenyewe. Kwa hiyo hata haikumpa shida huyu bodaboda aliyekuja hapa, kwa sababu mwanafunzi ni mimi, wenzangu wote wako darasani bado. Aliniita kwa namna ya kiganja, kwa mkono, na kuniita kwa mkono kwamba njoo. Sisi anasema nilisogea nikapanda kwenye pikipiki naelekea sasa kwa huyo mwalimu. Mimi sipafahamu, sijui chochote. Sisi anasema naelekea kwa huyo mwalimu. Sisi anasema nimefika hapa, niliingia hapa. Nakumbuka bodaboda huyo akanieleza kitu. Nakumbuka alitoa mfuko wake, akatoa gauni, yani kama tunalita gauni la kudumbukia tu kama tuseme. Sisi anasema bodaboda akatoa akaniambia huwezi kuingia getini bila kuvaa hii. Alafu hilo begi Chukua funguo, begi niachie. Nikamwambia kwa nini kuachie begi langu? Na hii nguo unanipa kwa nini? Huwezi kuingia, hatuwezi kugonga ile geti uingie humu ndani bila kuvaa ile gauni. Ndo la nini sasa? I say, kazi niliopewa niifanye, naona tunabishana. Nikubebe nikurudishe pale dukani kwa sababu. Nikamwambia kwa sababu ipi? Basi inaonekana hii kazi nyinyi ni wazoefu, kwa sababu yani unavyonieleza ni kama unajua kila kitu. Na kwa bodaboda akaniambia sasa hata na wewe pia kama hujui kila kitu usingekuwa umekuja hapa. Alafu labda nikwambie kitu kingine ambacho hujakijua. Mimi nipo kazini, kwa hiyo muda wangu hapo unapotea. Unataka tinga gauni, zama ndani. Sukuma geti, zama ndani. Utaki, narudisha gauni kwenye mfuko, panda nyuma, nikurudishe pale dukani. Chagua kimoja hapo. Sesi anasema nakumbuka nilipokea ile gauni. Sesi anasema nikalivaa. Nilipolivaa ile gauni huwezi kuona uniform yoyote. Sesi anasema nilishangaa sana. Yaani gauni limeficha kabisa hizi uniform. Begi akaniambia niachie, funguo hizi hapa. Begi langu nitalipata wapi? Akaniambia huyo huyo ulikofikia. Wewe una shida gani bwana? Uko na teacher unauliza begi? Watu ukienda kesho darasani una begi kwani watakuchapa? Sasa si uko na teacher, wewe unauliza kuhusu begi tena? Begi lako utalikuta shule kesho. Yaani kesho unaenda shule kama staff. Sukuma geti iloingia, mimi nageuka hapa. Sisi anasema bodaboda yani hapotezi time. Yani ni kama kanitupa hapo. Funguo hizo hapo, begi kanyanyua, kaweka mbele, teke, kaondoka. Sisi anasema kweli nilisukuma ile geti, iliingia ndani na alishanielekeza ni mlango gani. Sisi anasema nikafungua moja kwa moja mlango ambao nimeelekezwa. Sisi anasema nikaingia chumbani na nikafunga mlango. Sisi anasema nipo hapa ndani, nimekaa hapa. Sisi anasema moyo wangu na maumivu makali sana, moyo wangu na maumivu makubwa kwa kitu ambacho nakipitia kwa sasa. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Sesi katika sehemu na wakati wa maisha halisi yale ambayo yeye ameyapitia, ikiwa leo ndio siku ya kwanza ama ni simulizi ya kwanza kabisa, yani simulizi sehemu ya kwanza ya maisha ya rafiki anaitwa Sesi. Tupate break. Tupo katika msimu mpya wa maisha halisi, simulizi mpya kabisa ya rafiki anaitwa Sesi, na leo ndo tumeanza simulizi yake. Naamini unapata kuelewa japo kwa kuendelea kuyajua mengi kutoka kwake Sesi. Ndiyo, Sesi anatuelezea mengi. Sesi anasema mimi nimefika hapa ambapo ndipo anapoishi mwalimu. Nimeingia ndani na kanieleza nikiingia ndani nifunge mlango. Sesi anasema nakumbuka sana siku hii, nimekaa muda unaenda. Sesi anasema nashangaa mbona mwalimu afiki, mbona mwalimu afiki? Sesi anasema muda unaenda kwelikweli, saa 10, saa 11, saa 12. Sesi anasema mwalimu afiki. Sisi Anasema mimi sasa najua huku nimekuja, sijui naondokaje, sina simu,